Kamili.
Ndio.
Nukta.
Eh?
Na kwenye vikao vyao kuwepo na ndugu yako hata mmoja tu anayejua undani wako.
Eh. Unasikia? Unasikia?
Nukta.
Eh?
Huyo atatoa taarifa kwenye mabano data zako zote ili wakushtaki.
Eh? Eh?
Nukta.
Ndio.
Hata akitumwa adui mwingine wa nje mkato, sharti awepo wa ndani anayetoboa siri zako.
Eh. Ndio. Ndio.
Nukta.
Eh?
Adui wa ndani anaweza kujificha hata miaka 50 mkato, ukaja kumfahamu umeisha zeeka.
Eh? Eh?
Nukta.
Eh?
Wanapopanga mabaya juu yako mkato, huwa wanatamka wazi wanataka kukufanya nini.
Ndio. Eh? Eh?
Nukta mkato.
Eh?
Kukuua mkato, kuweka ugonjwa sugu mkato, kuharibia ndoa mkato, kazi yako mkato.
Eh? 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 Eh?
Ni lazima watamke.
Eh?
Nukta.
Eh?
Kujitoa ni lazima na wewe ujue kuna kesi gani umebandikiwa nayo.
Ndio. Ndio.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19 hadi wa 20. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Amen.
Wakasemezana wao kwa wao mkato, tazama mkato, yule bwana wa ndoto anakuja.
Ndio. Eh.
Nukta.
Eh.
Haya mkato, twende mkato, tukamue na kumtupa katika birika mojawapo mkato, nasi tutasema mkato, mnyama mkali amemla mkato, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Eh. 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 Ndio. Eh. Amemla. Eh.
Nukta funga semi.
Endelea.
Gideoni alipofanya kazi ya Yesu kuharibu miungu ya ukoo, walipoweka kikao mkato, waliulizana jina lake, aliyefanya haya ni nani?
Eh. Ndio. Ndio. Eh. Nani? Eh.
Kiulizo.
Eh.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 27 hadi wa 30.
Eh.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Alama za fungua semi.
Ndio.
Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake mkato, akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Ndio.
Nukta mkato.
Eh.
Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba kuyatenda hayo wakati wa mchana mkato, basi aliyatenda usiku.
Eh?
Nukta.
Ndio.
Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema mkato, tazama mkato, madhabahu ya Baali imebomolewa nayo imekatwa mkato.
Eh?
Na jambo hili kiulizo.
Eh?
Hata walipotafuta habari na kuuliza mkato, wakasema mkato, Gideoni mkato, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa.
Eh? Eh? Eh?
Itaje majina wale unaowajua. Nukta. Kama huwajui, ni lazima kutaja jina la kiongozi mwakilishi au kutaja jina la shetani baba yao. Nukta. Yesu alipowafundisha wanafunzi alijua wengi wao wana pepo au shetani ndani yao mkato, ingawa wao walijiona wapo kamili, wakijiita ni uzao wa Ibrahimu.
Eh?
Nukta. Ili kuondoa ile pepo mkato, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Eh?
Nukta.
Eh?
Yeye aliye muuaji tangu mwanzo. Nukta mkato, wala hakusimama katika kweli mkato, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Eh? Eh?
Nukta.
Eh?
Asemapo uongo mkato, husema yaliyo yake mwenyewe.
Eh?
Nukta mkato, kwa sababu yeye ni mwongo mkato na baba wa huo.
Eh?
Nukta fungasemi. Shetani siyo jina mkato, ni cheo chake mkato, lakini analo jina.
Ndio. Eh? Eh?
Nukta.